Leo tupo hapa kwa heshima yake kwa sababu ni waziri mkuu mstaafu, na kama alivyosema wengi, yako mengi aliyoyafanya ambayo kama Watanzania lazima tuendelee kuyakumbuka, kuyaenzi na kuona namna ya kuzidi kuendelea kusimamia yale mema aliyokuwa anataka yatekelezwe. Mimi binafsi nina nafasi ya pekee sana kwa Edward kwa sababu alipokuwa waziri mkuu nilipata nafasi ya kufanya kazi serikalini chini yake nikiwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nilikuwa na mengi ambayo niliyaona kwake, nilijifunza mengi, na sina budi kusema kwamba yako mengine mengi ambayo pengine mnaponiona leo ni kwa sababu mengine nimeyabeba kutoka kwake.
Viongozi hawa mara nyingi wameteuliwa na Mungu mwenyewe yetu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, matunda na alama aliyoiacha inatugusa kwa umoja wetu na wale ambao alikuwa nao karibu kwa namna moja ama nyingine, na tunawapa pole pia Watanzania. Tutaendelea kutambua yale yote aliyoyafanya katika uhai wetu.
Watu walikuwa bado hawaamini kama ni kweli mzee Lowassa amelala, mpaka jana walivyoona mwili wake kupitishwa ndo akaamini. Lakini kubwa ambalo leo wananchi wanalizungumza hapa ni kwamba mkusanyiko huu, mahema haya, vyakula vinavyoliwa, ugeni huu, waandishi hawa, sauti hizi, nyimbo hizi zinakumbusha enzi ya uhai wa mzee Lowassa, ambayo alikuwa yeye ni mtu ambaye kila tarehe 1 ya mwezi wa kwanza alikuwa mara nyingi anakutana, anaalika watu kwa ajili ya chakula na mazungumzo na kufurahi pamoja, watu kujaribu kusherehekea yale ambayo wamefanya kwa mwaka uliopita, lakini hali kadhalika kustrategize kwa ajili ya mwaka unaofuata. Na watu wengi walikuwa wanajiuliza ni kwa nini mzee Lowassa anafanya vile, kwa nini anaingia gharama kama hizo. Lakini leo hali kadhalika watu wanazidi kuiona. Mzee Lowassa alikuwa ni mtu aliyechukia njaa. Mzee Lowassa aliuchukia umasikini sana. Na ndio maana sisi ambao tumeendelea kuwa sehemu ya coordinate shughuli hii, ukiona maandalizi ambayo tumeyafanya ni maandalizi ambayo tunajua mzee Lowassa kule aliko, kama anaona au kusikia, atakuwa anafurahia kile tunachokifanya, kwa sababu na sisi tumesema wakati wa msiba wake tutaendelea kuhimiza watu na kufanya kwa vitendo, kuikataa njaa na kukataa umasikini. Na ndio maana ukipita jikoni huko unaona ng'ombe wanaoungua ni wengi sana sana, makumi kwa makumi, tangu siku ya kwanza ilipotokea msiba huo, siku ya Jumamosi jioni, Jumapili tulianza mambo hayo hapa, na tunashukuru wananchi kwa sababu kwa kweli wametuunga mkono.
Nimetembea vijiji vyote vya wilaya ya Monduli na Mheshimiwa Lowassa kwa wana Monduli hakuna mtu yoyote mwana Monduli ambaye Mheshimiwa Lowassa hakugusa maisha yake. Alikuwa ni mtu wa watu. Mimi na ushahidi, nimekaa hapa miaka 4. Amesomesha watu, amejua shida za watu, ametatua shida za watu, na alikuwa kwa kweli ni kiongozi. Monduli hii tunayoiona sisi kwa sasa, huwezi ukaizungumza Monduli bila kumzungumza Mzee Lowassa. Kwa hiyo Mzee Lowassa ni Monduli.
Swala zima la msimamo. Mzee Edward Ngoyai Lowassa anatuonesha jinsi gani vijana sisi tunaweza kuishi maisha ya kimsimamo ambayo yanaokoa umri wa maisha. Inamaanisha nini kusema hivyo? Unaweza kuishi maisha mafupi hapa duniani, miaka 70, miaka 60, lakini kama utakuwa unasimamia mambo unayoyafanya na utakuwa unamaanisha kutoka moyoni kile ambacho unakifanya, basi mambo yako yatafanikiwa na kuokoa muda. Lakini jambo la pili tunalojifunza kwa Mzee Edward Lowassa ni urafiki. Mzee Lowassa amekuwa na marafiki wengi sana katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Watu ambao walimtafuta Mzee Edward Lowassa wawe rafiki zao ili wao wapate sehemu fulani katika vyeo au katika nafasi fulani, walifanikiwa. Wale ambao walimtafuta tu ili wasaidiane katika mambo fulani walifanikiwa. Wale ambao walimtumia kama daraja pia walifanikiwa. Kwa hiyo Mzee Edward Lowassa alikuwa na marafiki wa aina zote.
Tunamkumbuka kwa mengi, hasa kwa maendeleo kwenye jimbo lake na majimbo ya jirani na Tanzania nzima kwa ujumla, jinsi alivyotoa mchango wake wa hali na mali katika nyanja zote za maendeleo.